بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, pamoja na wanafunzi wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na wakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi hivi vya somo hili, tukiwa leo tunaangazia fani ya tauhid kidato cha tatu, tukiwa tumejikita kuanzia kipindi kilichopita kutazama dalili mbalimbali zinazothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka ikiwaleteni mfululizo wa vipindi hivi. Kipindi kilichopita tulitazama juu ya maumbile ya mbingu na ardhi na vyote vilivyomo kwamba vinathibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Katika kipindi cha leo tutaangalia juu ya dalili kutokana na nafsi ya mwanadamu, ayat fi anfus, kwamba ukitazama nafsi ya mwanadamu nayo pia inathibitisha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Katika kulitazama hili tutaangalia maeneo makuu matano. Eneo la kwanza ni watu kutofautiana na wanyama. Ukitazama baadhi ya wanasayansi wamemfananisha mno mwanadamu na wanyama na kuchukulia kwamba mwanadamu ni mnyama, lakini ukweli ukitazama utaona kwamba mwanadamu na mnyama wana tofauti kubwa sana. Katika hii tofauti ambayo ni kubwa ndiyo ambayo mwanadamu atajaribiwa na Mola wake. Eneo la kwanza katika hivi vitu ambavyo vinatofautiana na wanyama ni swala zima la uhuru wa kuamua. Mwanadamu anao uhuru wa kuamua kinyume na walivyokuwa wanadamu wanyama. Mwanadamu ana uhuru wa kuamua kutii au kutokutii, ana hiari hiyo mwanadamu. Mwanadamu ana hiari ya kufanya au kutokufanya jambo lolote, ana hiari hiyo mwanadamu. Sasa eneo hili la uhuru ni moja ya eneo ambalo linathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Yeye Mwenyezi Mungu ndio aliyeeleza wazi katika kitabu chake kwamba tumempa uhuru mwanadamu ili tuweze kumjaribu. Mwanadamu amepewa uhuru ili aweze kujaribiwa. Lakini eneo la pili linalomtofautisha mwanadamu na mnyama, ukiacha hili la uhuru, ni swala zima la matashi. Mwanadamu ana matashi, anapenda jambo fulani na wakati mwingine mwanadamu hapendi jambo fulani. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akapenda jambo kila anapotaka na anaweza akachukia jambo kila anapotaka. Kuna baadhi ya watu, nadhani ndugu mtazamaji na mwanafunzi ni sahihi, kuna watu unaweza ukachukia tu, ukiulizwa kwa nini unamchukia, huna sababu za msingi, sasa moyo wangu tu unanituma nimchukie. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mwanadamu anacho tofauti na wanyama. Wanyama wana silka ambazo wameumbiwa maalum, lakini mwanadamu amepewa hii hiari na amepewa haya matashi ili kwa matashi hayo aweze kujaribiwa na Mola wake. Jambo jingine ambalo linamtofautisha mwanadamu na wanyama ni swala zima la kuelimika na kujielimisha. Mwanadamu anaweza akajielimisha na akaelimika. Mwanadamu anaweza akawa hatendi vizuri, lakini baada ya kujifunza akawa ni mtendaji mzuri sana. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema hakika amemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora sana, kwamba mwanadamu huyu anaweza ameumbiwa maumbile ya kuweza kutii kanuni na sheria mbalimbali. Kwa hiyo hii ni jambo la kwanza kwamba mwanadamu ni tofauti mno na mnyama.
Lakini jambo la pili ni chanzo na mwisho wa uhai wa mwanadamu, kwamba ukitazama haya pia yanathibitisha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Mwanadamu ameanzia wapi, anaendelea wapi na ataishia wapi? Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba mwanadamu ameanza maisha akiwa hajui chochote, na kweli kila mmoja atazame mwanzo wake ulikuwaje. Wataalamu wa mambo ya elimu ya nafsia, wanasaikolojia wanatuambia kuna kipindi ambacho mwanadamu anaweza akafanya chochote, yani kile unachompa mtoto anapeleka kinywani, kile unachompa mtoto anapeleka kinywani, lakini nafikia mahali mwanadamu anapevuka, anakuwa tena anachagua nini apeleke kinywani na nini asipeleke kinywani. Lakini vile vile na mwisho wa uhai, kuna baadhi ambao Mwenyezi Mungu anatueleza waziwazi kwamba anampunguzia mwanadamu nguvu alizonazo na mwishoni anakuwa ni kama mtoto mdogo tena. Yote haya Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba ukitazama mwanzo wake na mwisho wake lazima utathibitisha kwamba yupo anayeongoza haya maisha ya mwanadamu. Lakini jingine ni asili au chanzo cha mwanadamu. Mwenyezi Mungu anatufahamisha katika aya nyingi tu kwamba asili yake mwanadamu ni nini. Kwanza upande mmoja anatuambia ni udongo, lakini vile vile Mwenyezi Mungu akaupulizia roho. Hii nayo ni kitu ambacho mwanadamu anabidi akizingatie. Ukiangalia kama utachukua kipande cha mwili wa mwanadamu ukakipeleka kwenye maabara ukachunguza madini ambayo yamemtengeneza mwanadamu, hayana tofauti na yale ambayo yako kwenye udongo. Lakini bado mwanadamu huyu kutegemeana na sehemu ya pili ambayo haiko kwenye udongo, nayo ni roho, inampelekea mwanadamu awe ni kiumbe mwingine kabisa. Jingine ambalo tunalitazama katika nafsi ya mwanadamu ni kuumbwa wanaume na wanawake na kupandikizwa mapenzi baina ya mume na mke. Haya tunaelezwa katika sura ya 30 ya 21 kwamba mwanamume yuko tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya mke wake na mkewe naye yuko tayari kuweza kufanya jambo lolote kwa ajili ya kulinda heshima ya mume wake. Haya nayo ni mambo ambayo ukiyatazama kwa kina yatakuthibitishia kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Jingine ni tofauti ya lugha, rangi, kabila na mataifa, kwamba Mwenyezi Mungu nalo hili analifanya kwamba ni hoja ya kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Leo ukitazama kwa mfano Watanzania watazame kinachoandikwa na Wachina, anaweza akasema hapa hakuna kinachosomeka, lakini Wachina nao wanashangaa kinachofanywa na Watanzania. Kila lugha, kila kabila, kila taifa, ile tofauti walionayo watu hawa ni dalili ya kuthibitisha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Tutatoa mfano katika umbile la mwanadamu lilivyo, mfumo wa chakula kwa mfano. Mwanadamu pamoja na ujanja wake wote, kuna baadhi ya mambo hawezi kuyafanya kwa sababu mwili wake haukuandaliwa kufanya hivyo. Tunaona kuna madini ya Tanzania ambayo yanapatikana Tanzania akina Tanzanite. Kuna vitu vinavyopatikana kutokana na wenye pesa zao, mambo ya dhahabu, mambo ya gemstones na kadhalika. Lakini mwanadamu pamoja na uroho wake alionao, hali dhahabu, hali tanzanite, hali gemstones nyingine akina blue sapphire na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu mwili wa mwanadamu umetayarishwa na Mwenyezi Mungu kufuata vitu fulani fulani ambavyo vina manufaa na mwili. Ukiangalia kutoka kwenye mdomo kwenda tumboni, kuna dawa zilizowekwa kwa ajili ya kusaga aina fulani ya vyakula ambavyo vikifika kwenye utumbo mdogo vinafyonzwa kuingia kwenye mwili wa mwanadamu ili kuleta virutubisho mbalimbali. Lakini mwanadamu anashindwa kukula kingine chochote kisichokuwa kile ambacho kimepangiwa dawa zake. Kwa hiyo nani aliyeweka hizi dawa ambazo wengine wanaziita enzymes? Nani aliyeweka hizi dawa ambazo zinaitwa hormones? Ni Mwenyezi Mungu, si mwanadamu. Mwanadamu hana hiari, hakuchagua kwamba niwe na enzymes za kusaga vitu fulani. Amejishtukia tu kwamba anavyo na vinamwendesha kila siku. Mfumo wa hewa walionao mwanadamu, hewa anayoingiza ndani ya mwili inahitajika na anayotoa ni ile ambayo haihitajiki. Mwenyezi Mungu amefanya hivi bila kumshirikisha mwanadamu ahiari juu ya jambo hili.
Sasa ukiyatazama haya yanaonyesha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Mwanadamu yuko pale, ni kiumbe, lakini ana mfumo maalum ambao anapaswa kuufuata na ndio utakaoweza kumletea manufaa mbalimbali. Lakini vile vile katika lugha, kuna watu wako hapa Tanzania na sehemu nyingine wanaozungumza Kiswahili, ukimuuliza anatamani kuwa Ulaya, na wa Ulaya naye anatamani kuwa Afrika, na Afrika nao wengine wanatamani kuwa Marekani na kadhalika. Lakini tofauti hizo, mwanadamu hana hiari juu ya rangi yake, hana hiari juu ya lugha, hana hiari juu ya taifa na hana hiari juu ya kabila. Yote haya ni kuonesha kwamba kuna anayepanga mipango kinyume na yeye mwenyewe mwanadamu. Naamini kwenye kipindi hiki tumeona vilivyo juu ya nafsi ya mwanadamu, namna ambavyo inaonesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anatuambia falyanzurul insanu ila ta'amihi, hebu mwanadamu atazame tu chakula chake. Anna sababna almaa sabba thumma shakakna al-ardha shakka faambatna fiha habban wa inaban wa kadhiba wa zaitunan wa nakhala, mpaka mwisho wa aya nyingine zinazofuata. Mwenyezi Mungu anasema huyu mwanadamu huyu, hebu atazame chakula chake tu mwenyewe, namna ambavyo tumekianzishia kwenye udongo, tukaweka maji, maji yakasababisha ardhi ikalainika, ikakichipua chakula. Baada ya kuchipuka mimea ile mbalimbali ikazalisha matunda mbalimbali, na baada ya kuzalishwa kwa matunda mbalimbali yakaendelea, mengine unakuta ni makali, mengine ni machungu, mengine ni yenye kutambaa, mengine hivi. Vyote hivi mwanadamu anatakiwa atazame, athibitishe kwamba kama Mungu, kama hivi vitu viko katika asili tofauti kiasi hiki, nani aliyevitengeneza? Lazima yupo ambaye anaviongoza, na si mwingine ndio huyo tunayemuita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kipindi chetu hiki tumeangalia juu ya kutofautiana wanadamu na wanyama, ni dalili ya kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Chanzo na mwisho wa uhai wa mwanadamu ni miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Asili au chanzo cha mwanadamu nao vile vile inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kuumbwa wanaume na wanawake na kupandikizwa mapenzi baina ya mume na mke, yote haya yanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Na vile vile tunapoangalia tofauti zetu katika lugha, rangi, makabila na mataifa, yanatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Si kwamba kuna mbora kuliko mwingine, bali mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu atkakum ni yule ambaye anamuogopa zaidi Mwenyezi Mungu kuliko mwingine. Hadi kipindi kijacho tutakapoangazia juu ya dalili nyingine zinazothibitisha juu ya kuwepo kwa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu, ni wageni kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.